Jumanne ya tarehe 16 mwezi wa 8 2022 ambapo tutakwenda kushuhudia mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Polisi Tanzania dhidi ya Yanga Sports Club msimu wa 2022 2023 katika dimba la Sheikh Amri Abeid hapa jijini Arusha. Kama ambavyo unaweza kushuhudia hapo, mtazamaji wa Mpenja TV, ni matawi mbalimbali ya Yanga yakiwa yanawasili hapa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid, kila mmoja aende kushuhudia mtanange huo majira ya saa 10 za jioni, na sisi Mpenja TV tayari tuko hapa kuweza kuletea kila ambacho kitaendelea kwenye mchezo huo kabla ya mchezo, lakini pia na baada ya mchezo. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Arusha kumeamka. Ni mapema, lakini unaweza kushuhudia hapo foleni hiyo ya washabiki, wadau na wapenzi wa soka wakiwa wananunua tiketi ili kila mmoja aende kushuhudia mtanange huo. Naitwa Jenny Kishae, mwenzangu ni Asha Kabuga na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo, tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original na vya kijanja, wanapatikana Kariakoo, Msimbazi, mkabala na Shell ya Big Bon. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Lakini Ndambo UPVC and Glass, watengenezaji wa material ya aluminium na wauzaji wa milango pamoja na madirisha ya aluminium, wanapatikana Goba njia 4 jijini Dar es Salaam. Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Unaweza kuona hapo washabiki wakiwa kwenye foleni, kila mmoja akitaka kujipatia tiketi yake aende kushuhudia mtanange Polisi Tanzania dhidi ya Yanga Sports Club, mabingwa watetezi wa ligi kuu NBC, lakini pia mabingwa wa Ngao ya Jamii mara mbili mfululizo. Vipi?
Safi, vipi mambo?
Mzima? Mbona umenuna sasa asubuhi yote?
Mzima vipi? Na wala sijanuna. Tupo kwenye Haijawahi.
Unajua unaenda kufa kwa Polisi Tanzania nini? Kwa nini haijawahi?
Haijawahi. Polisi hana uwezo wa kunifunga mimi. Hana uwezo wa kunifunga mimi kwa kikosi nilichokuwa nacho.
Kikosi chako kwani kikoje?
Kiko vizuri. Yaani
Hebu nitajie kikosi chako cha leo ambacho kikianza unasema yes, Polisi mapema sana.
kikosi changu cha leo nitaanza na Diarra kama kawaida, namba 2 nitamweka Kibwana Shomari, namba 3 atasimama Juma Shabani, namba 4 atasimama Yani Kibangala, namba 5 atasimama mwenyewe mwenye timu yake captain Bakari Nondo Mwamnyeto, namba 6 atasimama Khalid Feisal Salum, namba 7 tunamweka Moloko, namba 8 atasimama Feisal Salum, namba 9 mtu mzima mwenye nyumba
Nani mwenye timu yake? Nani mwenye nyumba?
Fiston Kalala Mayele.
Wao wengine mbona wageni wengi umewapumzisha?
Awageni ataanza mmoja tu, namba 10 mwenye namba 10 yake, fundi wa mpira.
Nani? Nani mwenye fundi huyo?
Wewe umjui? Wewe umjui?
Si ndio mtaje?
Eh?
Mtaje. Mbona una sita kwenye kumtaja?
Haina haja ya kumtaja bwana wewe.
Ndio wewe mafunguo?
Hilo huyo huyo funguo, huyo huyo funguo.
Huyo funguo. Aziz Ki anamaliza.
Atasimama namba 10. Afu 11 Faridi Musa.
Bwana bwana.
Nimemaliza. Hao wengine wote watatokea bench.
Bench sabu. Kwa kama ngapi hivi Polisi wanapoteana?
Hapa si chini ya 3. Si chini ya 3.
Chini ya tatu. Mbona nyingi tatu? Uwanja wao wa nyumbani.
Si chini ya 3 polisi. Haijalishi, si pia hapa ni nyumbani. Hatuna, yani Tanzania hii Yanga hana uwanja ugenini.
Natetema hapa.
Uhakika.
Kwa maana anatetema.
Mayele lazima ateteme.
Aya, wanazungumza na washabiki wadau, lakini pia wapenzi wa soka ambao wamepanga foleni, kila mmoja aweze kujichukulia tiketi yake na kwenda kushuhudia mtanange, ikiwa ni mchezo wa kwanza wa ligi kuu ya NBC kwa upande wa Yanga na Polisi Tanzania wanakutana katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid hapa Arusha. Naitwa Jane na mwenzangu ni Asha Kabuga. Unasema leo unafanyaje?
Mama leo naua.
Unaua vipi? Wewe Polisi unawachukuliaje? Kwani wewe Polisi au Yanga? Kwanza tuanzie hapo.
Mimi mwananchi. Mimi mwananchi.
Yaani ndio niliangalia hapo juu, wewe Polisi unawachukuliaje? Wewe wamesajili vizuri.
Msajili nani sasa?
Wewe umeona kwanza kocha wao Jocelyn Sharif anatokea Burundi.
Yupi? Ana nini? Ana CV gani? Angalia CV.
CV yake kubwa. CV nini? Wewe si unaona huko timu ya taifa huko Burundi.
Mama leo naua. Unamjua Aziz Ki?
Kafanyaje Aziz Ki?
Muulize Mohamed Hussein alipigwa tobo.
Ikawaje?
Muulize Mohamed Hussein alipigwa tobo.
Amevunja rekodi.
Eh?
Kwa tobo ndo natosha kusema Polisi Tanzania wanakufa.
Mama, uwanja si hapa. Nimetoka mbali.
Nani amempiga tobo
Hapa nimetoka Mererani.
Umetoka wapi?
Mali inachimbwa Tanzanite unapajua.
Si ndo kwanza unaniambia hapo.
kule kwenye mawe?
Naua mama leo.
Kule kwenye mawe.
Unaona goli ngapi?
Nampiga mtu hizi.
Tatu mbona nyingi sana?
Zinamtosha. Zinamtosha.
Piga tatu kwa sababu Masau Bwire ameongea vibaya.
Sitaki zambi.
Masau Bwire kasemaje?
Amesema kwamba yuko pale juu kwa masaa kileleni kwa masaa.
Na yupo lakini
amekaa pale kwa masaa. Sasa kwa hiyo baridi tunataka tumtoe pale. Wenyewe tunakuja. Piga mtu tatu tukae pale.
Kwa hiyo Masau Bwire anaendelea kuwapapasa watu.
Mimi naongea na Masau Bwire tu, akapapase wengine.
Nimempa kwa masaa.
Yaani akampapasa baba, leo tunafukunyua sisi hapa.
PTK plus fukunyua. Haya bwana, acha tuone namna mambo yatakavyokuwa. Bwana, lakini ujasiri huo unaupata wapi?
Ujasiri hivi ninapokuwa na Aziz Ki, nina Aziz Ki pale katikati, Morrison yuko kule mbele.
Morrison kule pembeni.
Hivi kweli unakosa ujasiri?
Pale katikati Mayele.
Mayele msimu huu inabidi mpe kiatu mapema.
Kwa nini apewe mapema?
Sababu atakuwa na goli 30.
Sasa anapiga goli 30.
30 lazima.
Tunavunja rekodi. Rekodi ambayo imekaa muda mrefu ya Mohamed Hussein ya goli 26. Mayele anavunja msimu huu. Hivi zile pasi utakosaje magoli?
Kwa nini unasema kwamba Mayele atavunja rekodi hiyo?
Ni mashine ambayo ikiona nyavu lazima ifunge. Sasa kwa Aziz Ki, kwa pasi zile hata mimi mwenyewe nafunga. Yaani mimi leo waniweke ndani. Kwa pasi za Aziz Ki nafunga.
Wakuweke ucheze nafasi gani?
Mimi striker.
Ucheze namba 10.
Napiga striker namba 9. Mimi nafunga kweli, yani waniingize leo nafunga. Ile pasi Polisi hawa wakakae wakafanye hawafanyi chochote bwana.
Lakini Polisi Tanzania nao wamejipanga. Sajili msimu huu wako vizuri. Wewe kwa mara ya kwanza Polisi Tanzania tunaona wamesajili wachezaji wa kigeni, lakini pia kocha kutoka Burundi.
Pale wamejitesa tu.
Kwa nini wamejitesa?
Wanasumbua wengine, sio kwa Yanga. Timu zimesajili vizuri lakini si kwa Yanga. Yaani namba 1 waanze kusumbua kuanzia namba 2. Lakini si kwa Yanga. Sababu sasa wewe Polisi hivi nani wa kumzuia Aziz Ki?
So wachezaji nao wamejipanga.
Alafu basi wakamzuia Aziz Ki, mzee wa kukera anazuiwa na nani? Morrison. Dada. Aisha, mimi nakuheshimu Aisha.
Hizo raha hizo. Asha yule kule.
Nakuheshimu. Na nani huyu nani? Jenny. Jenny nakuheshimu sana, naomba kwamba leo haya maneno utayasikia. 3. Moja la Masau Bwire. Alafu mawili ya
Sasa hilo la Masau Bwire analifunga nani hilo?
Masau Bwire anapiga Aziz Ki.
Mzee wa PTK plus fukunyua, Masau Bwire yupo kileleni bwana.
Mzee wa PTK kunyua. Yuko kileleni kwa muda.
Kwa muda,
Anaongoza.
Yaani masaa sasa hivi ni saa 6:15.
kwa muda, kwa muda. Tunampa muda mchache.
Sasa saa ngapi Masau anashuka?
Saa 10:10 ameshuka Masau Bwire.
10 mbali.
10 mbali.
Dakika 5.
Dakika 5.
10 dakika 5. Masau Bwire tumemaliza. Kabisa.
Kwa Masau mnamwambiaje? Mbona kama mmemkamia hivi?
Tunamkamia Masau Bwire.
Anaongea sana, anaongea sana.
Yuko vizuri. Sana anajiamini.
Ana uzuri. Na nini?
Kashusha vifaa.
Kuna profesa ujue. Kuna Profesa Nabi.
Unajua zaidi ya kocha eti. Tuna zaidi ya kocha.
Yani ule
Tuna Profesa Nasreddin Al-Nabi.
Nani?
Yaani ukisikia hilo jina ni zaidi.
ni shida.
Hatuwezi fungiwa. Tukifungiwa poa tu mimi naenda na Jeni. Namwomba Jeni akanifungue.
Haya, acheni bana mambo haya. Wacha tuzungumze kuhusiana na Polisi Tanzania dhidi ya Yanga leo. Bwana wewe, kwa namna ambavyo unaona ukiangalia Polisi Tanzania unajua wamesajili. Na ukiangalia na wachezaji wako unahisi kwamba hapa kama ngapi hivi?
Yanga lazima tuondoke na ushindi wa 4. Yakishuka sana matatu.
4.
Waamini.
Sasa mbona nyingi kuanza tu na kuanza?
Ushabiki wa polisi nini? Mbona ameshtuka hivyo?
Hapana, 4 ni nyingi sana bwana. Wewe Polisi wamesajili bwana, wako vizuri.
Hamna. Yaani 4 zikishuka ni 3. Huku upande wa pili itasoma 0.
Yaani kwa sababu polisi ni PT. P ina goli 1, T ina goli 1. Alafu la tatu la Masau Bwire.
Okay.
Jamani, Masau Bwire wamemkamia msemaji wa watu wa Ruvu Shooting, mzee wa PTK plus Fukunyua.
Sana, sana yani sana.
Yaani namuonea huruma.
Ni nje ya uwanja wa Sheikh Amri Abeid hapa jijini Arusha ambapo tutakwenda kushuhudia mtanange wa ligi kuu ya NBC msimu wa 2022 2023 kati ya Polisi Tanzania dhidi ya Yanga Sports Club majira ya saa 10 za jioni. Pitch ndio itaamua na dakika 90 za mchezo zitaamua. Je, ni wenyeji Polisi Tanzania ama ni wageni Young Africans Sports Club, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC, lakini mabingwa mara mbili mfululizo wa Ngao ya Jamii 2021, 2022, 2022, 2023. Wacha tuone ni kwa namna gani ambavyo mambo yatakuwa. Mzungu aletwe wapi tena jamani? Ni mwenzangu ni Asha Kabuga na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii kote kwa jina moja tu la Mpenja TV. Lakini wacha nikujuze, mimi kwenye NMB Marathon nimechagua kukimbia kilomita 10. Kama ni wewe unatamani pia kushiriki NMB Marathon, basi tembelea katika ukurasa wao rasmi wa Instagram wa NMB Tanzania. Nenda katika biography yao pale, Kuna link unatakiwa kuibofya ile link moja kwa moja itakupeleka kwenye namna gani ambavyo unatakiwa kujisajili, na utachagua unataka kukimbia kilomita ngapi, kama ni kilomita 5, kilomita 10 ama kilomita 21. Na marathon hii itafanyika tarehe 24 ya mwezi wa 9 mwaka 2022 katika viwanja vya Leaders kule jijini Dar es Salaam. Na fedha zote ambazo zitapatikana katika marathon hiyo itapelekwa katika hospitali ya CCBRT kwenda kusaidia wakina mama wenye matatizo ya fistula.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.